Utawala wa mkoa eneo la Naivasha Josiah Odongo ametoa onyo kali kwa maafisa wa polisi na wenye nyumba ambao wanashirikiana na wagema katika utengenezaji na uuzwaji wa pombe zisizohalalishwa eneo hilo kufuatia kukwepa mtego kwa mgema sugu aliye mafichoni. Mwandishi wa habari kutoka eneo hili Willy Dennis Njiru, mtazamaji ni radhi na uketo wa taarifa hii.
Hii sasa ndio hazina, hii ndio
Ikiwa ni mojawapo wa jitihada za kuendeleza vita dhidi ya pombe haramu nchini, utawala wa mkoa eneo la Naivasha umenasa lita 20 za kemikali kali aina ya ethanol, ikiwa ni sehemu ya shehena kubwa ambayo bado haijapatikana kutoka kwa mgema anayetajwa kuwa hatari.
We have netted 20 liters of concentrated ethanol. We have also, in the same premises, we were able to discover and nab 20 packets of cigarettes that are meant for export, that are not supposed to be consumed or sold locally.
Mgema huyo kwa jina Joseph Kariuki anadaiwa kukwepa mitego mingi ya vikosi vya usalama eneo la Kinamba, Naivasha kwa muda licha ya kuendeleza shughuli zake kwa kutumia kemikali kali ya ethanol.
He's a notorious person who is dealing with specifically selling what I call poison, but that is illicit brew. That is making a concoction made from ethanol and ethanol products, which is not good for our society.
DCC wa Naivasha Josiah Odongo akitoa onyo kali kwa wenye nyumba wanaotoa nafasi kwa wagemaji hao, ikiwemo maafisa wa usalama wanaofungia jicho hulka hii.
As I sound this warning, I want also to thank members of the public for voluntarily giving us information that led us to arrest 20 liters of ethanol, which are being used to diluted to make concoctions. Anything that you take outside the recommended ones is poison, and it does not matter how fast you want to get drunk, but it might help you to die faster. And if there's no guarantee.
Japo hatua za kumkamata jamaa huyo zingali kufua dafu, wito umetolewa kwa umma kutoa taarifa zitakazopelekea kutiwa mbaroni kwa jamaa huyo.
Because if it killed people in Kirinyaga, it means it is poisonous too. It can kill people in Naivasha. We are closing in on this particular person called Joseph Kariuki Wairimu.
Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka mjini Naivasha kwenye kaunti ya Nakuru, mie ni Willy Dennis Njiru.